Kwa hiyo ni kawaida ya Simba. Kwa hiyo wao nani? Jwaneng Galaxy nani? Kama timu namba 6 barani Afrika ilipigwa 7. Wao si washukuru Mungu hizo 6 mbili zimegonga mwamba na moja refa kati ya mkono. Walikuwa fungo 10 wale.
Kwa hiyo hii habari ya kwamba amewekewa dawa haipo.
Hakuna kuwekewa dawa. National kashakuja anachapika pale. Wydad kaja akapigwa 2-0. Ukiifunga timu namba 2 barani Afrika goli, magoli mawili ni sawa sawa umeifunga goli 8. Timu hizi za kawaida za ngazi zao. Sasa kama Wydad Casablanca timu namba 2 barani Afrika, mwana fainali wa klabu bingwa msimu wa mwaka jana, mwana fainali wa African Football League AFL amecheza na Mamelodi Sundowns, lakini amekutana na Simba kachezea 2-0 pale uwanja wa Taifa. Yule Benchika.
Wachambuzi wamekuja wamesema wale masteward, wale walinzi wanakuwa ni wanachama wa Simba. Vitendo vya kuwazuia wale wanaomwaga dawa, wanaozunguka uwanjani wa timu pinzani, kwa maana Jwaneng walikuwa wanazunguka uwanjani baadhi ya watu wao. Masteward wale walivyowazuia, yani walinzi walivyowazuia, wanasema wachambuzi inaleta picha mbaya kwa uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, wanatakiwa waache. Unaungana nao kwenye hili?
Kwani kafu kile kitendo, kwa nini wanazitoza faini timu? Yanga silitoza faini vitendo kama vile vya kishirikina. Umeelewa? Hii ni mechi ya taifa, wale ni walinzi wa Tanzania. Na Simba ni timu ya Tanzania. Hii sio Simba tu, hata kama ingekuwa Yanga. Belouizdad wangekuja wangefanya vitendo kama vile wasingewaacha. Umeelewa? Wale wanafanya uharibifu wa uwanja. Kuna ile kuzunguka unafanya match feeling. Match feeling inaruhusiwa. Unazunguka uwanja, unaangalia pitch ipoje na nini na nini. Ile inaruhusiwa. Lakini sio unakuja unafanya vitendo vya kishirikina, unachimba chimba. Ndicho alichoka. Tena alitumwa mmoja tunaenda kawaambia waache vile vitendo. Kama kuzunguka wao wazunguke. Kwani Yanga si walifanya kama vile wakazunguka, walizuiliwa na nani? Kwa sababu ni timu ya Tanzania. Umeelewa bwana? Na vitu walivyofanya Yanga walikuwa wanamwaga mwaga tu. Lakini wale walikuwa wanachimba. Yaani wanamzunguka mmoja anakaa katikati, yaani wale ndio ushirikina wao. Hata mechi na Wydad walifanya hivyo hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo kile ni kitu cha kawaida tu. Wale masteward wale ni walinzi wa uwanja. Kwa hiyo walikuwa wanaulinda uwanja. Sasa kama uwanja unafanyiwa uharibifu, ipo uweke mlinzi nyumbani kwako alinde geti lako, hapo anakuja mtu pale anachimba chimba pale kwenye pale getini. Wewe utamlinzi anaweza akamwacha. Ndio sawa sawa na wale. Kwa hiyo wale hawana kosa lolote, wametimiza kazi yao.
Sasa turejee kwa wale ambao waliwapokea, kwa maana Young Africans. Sio kawaida kwamba timu itoke huko ilikotoka ikafanyia mazoezi ya Avic Town. Kwa maana Yanga alikuwa nyewe hawataki mpite muende hatua ya robo finali.
Hii Yanga si tushazoea, Yanga ni kawaida yao. Unajua Kulwa siku zote huwa hampendi Doto. Umeelewa eh? Yanga kwa akili yake yeye alishaona ameshafuzu, sawa eh? Anachokitaka kwamba Simba asifanye nini? Simba asiende. Na hii yote inampelekea kutokana na mashindano ya African Football League. Yaani anataka Simba atoke, yeye aendelee mbele ili aongeze point apate kumshusha nani? Simba, ili aende African Football League. Na hivi mimi nilishazungumza. Hii African Football League tunaishangilia, lakini mwisho wa siku hii itakuja kuleta nini? Itakuja kuleta utata na upinzani wa ajabu katika nini? Katika vilabu vikubwa ambavyo vinatoka katika nchi moja. Na hii imejionyesha kabisa. Na Yanga hii sio mara ya kwanza. Yanga alishapokea mpaka Berkane, Yanga ishapokea AS Vita, Yanga ishapokea TP Mazembe, lakini mwisho wa siku Kaizer Chiefs alishaipokea, lakini mwisho wa siku wote wanakuja wananasa kwa Simba. Yanga ni mtoto mdogo sana kwenye mashindano ya kimataifa. Yaani hawezi kutoa ushirikiano kwenye timu yoyote akafanikiwa. Simba anaelewa anapoenda kwenye mechi za kimataifa, Simba anaelewa aende kucheza vipi. Kwa sababu sisi tunachoangalia ni uwezo wa mwalimu, uwezo wa wachezaji, hatuangalii ushirikina. Simba uwezo wetu ni mkubwa, benchi la ufundi ni kubwa na wachezaji wetu ni full experienced player. Kwa hiyo all in all, Simba Yanga hawezi kuizuru Simba hata moja kwenye mashindano ya kimataifa, anajisumbua.
Jemedari Saidi Kazumali Mtipa kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema Chama ni mchezaji bora ila Pacome ni MVP, most valuable player. Lakini wewe ticha, nakumbuka kwenye moja ya mahojiano yako ulishawahi kusema Pacome ni mchezaji mzuri, ni mchezaji hatari. Hii imekaaje ticha? Utata wa Chama na Pacome, bado Pacome anapewa vyeo, lakini wewe pia ulishawahi kusema Pacome ni mchezaji mzuri.
Most of the people they don't have good statistics about these players. Waende kwenye database, waende wakasome. Sawa, Chama ni mchezaji wa aina gani, Pacome ni mchezaji wa aina gani. Umri wao unalingana. Umeelewa eh? Chama wakati anatoka zake Zesco anakuja Tanzania, sasa hivi ana misimu 6. Mpaka sasa hivi na Zesco amecheza nao robo finali moja. Sawa, ya klabu bingwa, walipangiwa kundi moja la National Al. Umeelewa? Na Chama, umeelewa, ni miongoni mwa wachezaji ambao aloibeba kwenye mabega yake Zesco kuipeleka nini robo finali. Umeelewa eh? Alafu alipokuja Simba, Chama ana robo finali mpaka sasa hivi ana robo finali 4. Ana robo finali 4 za nini za klabu bingwa. Ukijumlisha na ile mpaka sasa hivi Chama ana robo finali 5 katika maisha yake ya mpira. Pacome Zouzoua alikuwa anacheza Ivory Coast. Umeelewa eh? Alikuwa ASEC Mimosas, Akatoka akaenda African Sports, African Sports akarudi tena ASEC Mimosas. Hajawahi kucheza makundi, ndio kwa mara ya kwanza anakuja kucheza makundi wapi? Anakuja kucheza makundi Tanzania ndani ya timu ya Yanga. Kwa hiyo Pacome ndio kwanza robo yake fainali ya kwanza. Ni mara ya kwanza kucheza makundi klabu bingwa na ni mara ya kwanza kucheza robo fainali ya klabu bingwa. Chama na robo fainali 5. Sasa utamfananisha vipi? Chama, unapozungumzia Chama, Chama anaitafuta rekodi ya Samatta. Samatta ana magoli 20 mpaka sasa kwenye klabu bingwa. Umeelewa kwenye mashindano ya CAF. Chama ana magoli 18, kwa hiyo amebakisha magoli mawili afikie rekodi ya Samatta. Kwa hiyo Chama katika wafungaji wa muda wote wa CAF, yaani ukitaja wachezaji watatu wafungaji wa muda wote wenye magoli mengi katika mashindano ya CAF tangu CAF ianzishwe, Chama anashika nafasi ya 3. Umeelewa eh? Kwa hiyo Chama huwezi kumfananisha na Pacome. Pacome bado ni mdogo. Chama ana klasi, Pacome ana form. Kwa hiyo vitu viwili tofauti.
Wale wachambuzi wanaosema Chama ni bora lakini Pacome ni MVP. Maoni yako kwao ni yapi?
MVP, kwani Chama hajawahi kuwa MVP?
Hajawahi.
Pacome ni MVP kwa Ivory Coast, sio ligi ya Tanzania. Hii ni ligi namba 5. Chama hapa kashachukua MVP mara 3. Umeelewa eh? Yaani mfululizo Chama ashachukua MVP. Hata mwaka jana alitakiwa Chama achukue MVP. Umeelewa? Lakini MVP amekuwa nani? Mayele, kwa ajili ya kufanya nini? Yanga na mipango yao, lakini Chama ndio mchezaji bora alikuwa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi swala la MVP Chama kwake ni jambo la kawaida. Yaani kumfananisha Chama na Pacome sawa sawa umechukua mapupu ukafananisha na maini. Mapupu na maini hivi sawa. Mapupu yanauzwa kilo shilingi 13,000. Mapupu nyama na maini yanauzwa kilo shilingi 13,000. Maini dude zima lile la mapupu yale mabandama ile vitu vya ndani vile pamoja na kolomelo ile la ng'ombe ni shilingi 8,000. Dude zima karibuni kilo 8 ndio unapata shilingi 8,000, unanunua kwa 8,000 hapo sokoni. Lakini maini kilo moja buchani ni shilingi 13,000. Kwa Chama ni maini, huyu Pacome ni mapupu. Yaani Pacome vile vile ni sawa sawa na kijikuu chungu. Chama ni jipu kubwa la tambazi. Huwezi ukamfananisha na Chama hata siku moja Pacome.
Hivi karibuni bosi Mohamed Dewji aliulizwa ni kitu gani ulikinunua kwa thamani kubwa, akasema amenunua Simba. Hii imekaaje kwamba Simba imeshauzwa kwake Mohamed Dewji?
Kikubwa na translation. Umeelewa? Zile ni propaganda kutaka kuitoa Simba wapi? Mchezoni.
Mo ndo aitoe Simba mchezoni.
Sio Mo. Sawa hawa wachambuzi waliotoa translation. Umeelewa eh? Hivi kuna tofauti gani ya expenditure na buy? I'm going to buy this phone. I'm going to spend. Vitu vile tofauti. I'm going to buy, I'm going to spend. Umeelewa eh? Sasa mashabiki wasioenda shule ndio wanakuwa wanaumia na swala hili. Mimi nimesikiliza ile speech, angalia ile speech. Swali aliloulizwa yule, how much you spend? Umeelewa eh? Ulitumia shilingi ngapi ambao ni gharama kubwa katika maisha yako?
Sio ulinunua kwa kiasi gani?
Kwa sababu sio ulinunua. Sawa eh? Imetumika pale spending. Spending mtu anaweza akachukua mwanamke wake, umeelewa eh? Akaenda naye akatumia, akaenda zake Coco Beach, akaenda wapi, akaenda kwenye mahoteli makubwa. Sawa eh? He going to spend with her. But when I'm going to buy, kama unaenda kubuy mwanamke, I'm going to buy. Umeelewa? Naenda zangu Ohio pale, Ohio, naenda kununua mwanamke na gharama zao zimeandikwa. Naingia pale na Google nafanya nini papo anakuja. Gharama zao zinatoka, huyu dola 50, wa Kisomali dola 20. Pale I'm going to buy. Lakini ninapokuwa na mwanamke wangu, natoka naenda naye kuspend. Yaani vitu viwili tofauti.